Yes, kila kunapokucha taarifa nzuri ambayo unahitaji kuisikia masikioni mwako ni taarifa ya usajili sasa hivi, kwa sababu ndo kitu ambacho kina trendi kwelikweli. Hii ni Soka Trend. Mimi naitwa Mlele J. Leo niko face to face na Rogers Simba, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Stori nyingi sana kuhusiana na masuala ya usajili na mambo mengine kadha wa kadha tunapiga hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo shwari kaka.
Okay. Kwanza nikupe hongera sana kwa kuweza kufika salama, lakini pia jana tumeona taarifa ya Duchu kurejea Msimbazi Simba Sports Club. Kwako kama shabiki wa Simba, unadhani Duchu anakuja kuongeza kitu gani pale ambapo kwenye ile nafasi ya fullback ya kulia?
Kwanza mimi nasema ni yani kwa uongozi wangu wa Simba nasema ni hongera kwao. Nimeona usajili wao wa msimu huu kidogo ni msajili mzuri toka mwanzo walivyoanza mpaka jana, na bado nahisi wanaendelea. Tumeona kuna kitu fulani kwa Simba msimu huu wanakitaji. Kwa mimi upande wangu kwa Duchu ni mchezaji mzuri, ni mtu ambaye ana uwezo. Kaudi nyumbani. Unajua Simba ni sehemu sahihi kwake, alitoka baadaye kaudi tena. Kwa hiyo ina maana kuna kitu fulani atakuja kuja ni kuingiza Simba. Simba wana fullback wanayo namba mbili mzuri, lakini ina maana yeye baadaye kocha mwenyewe kama atalizia naye wanaweza wakabadilishana naye. Mimi nasema ni kijana ana uwezo, kijana yuko vizuri, ana uwezo mzuri. Ina maana tu tuombee Mungu kwa sababu amerudi kwa timu kubwa, timu yenye pressure, timu yenye kuhitaji matokeo, timu yenye ambayo misimu miwili haina kombe lolote. Ina maana ana kazi kubwa sana. Unajua ukicheza Simba kwa msimu huu lazima ujizatiti na vizuri zaidi, sababu timu ambayo ina hamu ya kupata mataji. Kwa Duchu si mbaya, ni mzuri, tuone kikubwa tu watu waombee Mungu, waombee heri, msimu ukianza apigane vizuri.
Kwa unavyodhani nafasi ya Duchu pale kuna kwenye ile nafasi kuna Kapombe, lakini pia kuna Israel Patrick Mwenda, si ndio? Kwa namna ambavyo umeshawahi kumshuhudia Duchu akicheza kwenye nafasi ile, anaweza akashindana na hawa watu wawili ambao wako kwenye ile namba ya fullback wa kulia?
Mimi nasema yani kila kitu kocha ndo mtu wa maamuzi wa kila jambo. Kikubwa tu yapambane, aonyeshe uwezo, amvutie kocha. Kocha akishamvutia anaweza akaanza yeye, akaanza Kapombe, akaanza Mwenda, yani kocha mwenyewe atakavyoamua. Mimi naamini yeye mwenyewe tu upigani wake na upambanaji wake. Si kazi rahisi, kazi kubwa sana. Namba ambayo anacheza yeye ni kazi kubwa sana. Kwanza kuacha tu watu wawili kumweka benchi tu na Shomari. Uwe na uwezo mkubwa sana sana sana. Uwezo wa Shomari kila mtu anaujua, na ubora wa Shomari kila mtu anaujua. Ina maana yeye dogo pale ana kazi kubwa. Ina maana apambane sana, ajitume sana, amvutie kocha. Kocha anaweza akamwamini, kumwamini akampa nafasi.
Nafasi ya namba 3. Tumeona Simba mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni wamefikia 11. Wana nafasi moja tu ya kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni. Nafasi namba 3 yuko mchezaji mmoja mpaka sasa hivi pale Simba Sports Club. Kwa mtazamo wako, unadhani ile nafasi kuna haja ya kumsajili mchezaji wa kigeni au hata wa ndani wanaweza kupambana vizuri kwenye ile nafasi namba 3?
Namba 3 ni namba ngumu sana ukaenda pale Wekundu wa Msimbazi. Yaani uonyeshe uwezo mkubwa sana sana kumweka benchi Shabalala. Shehe, ufanye jambo kubwa sana. Ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye anaaminika na tunaona uwezo wake. Mimi na imani kila namba lazima wapatikane mbadala wake. Yule ni binadamu, anaweza pia kaumwa au akapata injury yoyote likatokea. Lakini kwa uongozi wa Simba na kocha wanajua nini cha kufanya. Lakini ukija pale mfano kupiga namba 3 kama ile, upambane sana na uwezo, uwe na uwezo thabiti zaidi. Lakini ukisema uje pale, tumeona wengi wamepita, watu wengi sana. Ile namba watu wengi sana mwisho wa siku uwezo wao ulionekana mpaka leo jamaa yuko bora zaidi.
Takwimu za timu ambayo ametoka Che Malone, usajili uliofanyika juzi nadhani, zinaonyesha kuwa kimataifa waliruhusu goli 13, kiasi kwamba hata Che Malone alivyotangazwa wasiwasi umekuwa mkubwa sana kwa watu wengi sana. Kwako wewe hiyo haikupi wasiwasi wote kutokana na takwimu za timu ambayo wametoka Che Malone?
Unajua unaweza ukamtoa mtu timu hata ya daraja kwanza au ukamtoa mtu timu ambayo tayari imeshuka daraja. Unajua, lakini unajua watu wasiangalie timu waliotoka, wasiangalie uwezo wa timu waliotoka. Ina maana yeye mwenyewe tu ana uwezo gani mchezaji? Ana uwezo kweli? Ana vigezo kweli wa kucheza Simba? Lakini mimi na imani kwangu mimi hainipi shaka na wala hainipi pressure. Unajua watu watulie, wasiwe na shaka, wasiwe na pressure. Kuja msimu uanze. Msimu unapoanza wale ambao unajua siku zote kile kitu kinakuja na bahati. Tumeona kina wenzetu kina Mayele wamekuja na bahati, wametamba katika misimu yote miwili. Leo huyu hapa Yanga anawalingia. Lakini mimi na imani na yeye pia wakipambana vizuri na msimu ukianza, sema tu hizi timu mbili zina shida moja. Hizi timu mbili zinakuwa zina pressure kubwa sana sana ndani ukicheza na nje na nje. Mimi kuna siku moja nilimshikia nani Kapombe anasema unajua hizi timu watu hawajazielewa. Hizi timu zina ukicheza pale uwanjani wale mashabiki ambao wako juu pale akili yao yote hawana lingine. Wao wanataka tu ni matokeo mazuri. Kwa hiyo uwanjani kuna na tension kubwa sana. Mimi naamini tu yeye mwenyewe tu apambane, aonyeshe uwezo kikubwa, athibitishe kama vile ana uwezo mkubwa zaidi.
Kwenye ligi yetu sheria ya wachezaji wa kigeni wanaruhusiwa kucheza wote 11 wanaruhusiwa kuanza, na wachezaji ambao wanaruhusiwa kusajiliwa ni 12. Lakini kwa sasa hivi kumekuwa na maoni mbalimbali, watu wanajaribu kuchangia changia kwamba wanatamani irudi sheria kwamba wachezaji ambao wanatakiwa kuanza kwenye mechi wawe watano, kiasi kwamba iwape nafasi wachezaji wa ndani waweze kuparticipate ili tutengeneze timu yetu ya taifa. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo?
Mimi nasema kwanza Tanzania ligi imekuwa, Tanzania ligi na heshima, Tanzania ligi inapendwa, ukienda Afrika Mashariki na Magharibi kote ligi inapendwa na ligi ambayo sasa hivi inasifika sana. Tunaona kila mchezaji wa nje atamani kuja kucheza Tanzania. Ina maana kwa nini? Kuna impact kubwa na sababu Azam nao wafanya jambo kubwa, ligi inaonekana. Kuja kwa wachezaji wa kigeni mimi kwa mimi ni impact kubwa sana, kwa uwezo mkubwa sana. Kwa nini? Inafundisha wachezaji wa ndani. Anakuja mtu kama Mayele au mtu yote Baleke au nani yote, anapopambana anaonyesha uwezo wake, ina maana hawa wakina Kapombe wakina nani wanakopa na hao pia nao pia kwa juu zaidi yao. Mimi nasema kwangu mimi ni bado kama sheria ipo na sheria inaruhusu waje zaidi, yani ubora uwe zaidi. Tunaona wenzetu kule Uingereza, Ujerumani, tunaona wapi watu, yani kila siku watu wanaingia. Mimi naamini TFF chini ya kina Karia na bodi wake waangalie uwezekano kama upo, wakiona kama kitu bado hakifai, wakiongeza zaidi ubora uwe zaidi katika ligi yetu.
Natamani kusikia maoni yako vizuri zaidi kuhusiana na swala zima la wachezaji wa kigeni. Endapo idadi itapunguzwa wachezaji wa kigeni kuweza kuanza, inaweza ikaboost ikasaidia timu yetu ya taifa tukapata wachezaji wengi, tukapata timu nzuri ya timu ya taifa, au project gani ambayo tunapaswa kuifanya ili tuwe na timu ya taifa bora zaidi ambayo itatusaidia hata sisi huko mbeleni tuweze kushiriki mashindano ya dunia?
Kwanza mimi ushauri wangu kwa TFF na kina Karia na kwa ujumla, timu ya taifa inaanzia chini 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 kabisa. Huko chini kuna watu wana uwezo, huko chini kuna watu wana vipaji, huko chini kuna watu wako vizuri. Ina maana kama wale vijana wa chini wakichukuliwa, wakitengenezwa, tumeona Mali, tumeona Senegali, wakina Diouf kile ndo bado wadogo wakakuzwa, baadaye tukaona uwezo wao ukawa mkubwa. Maana huko chini wakaenda mitaani, huko mitaani kuna vipaji wewe, sio mchezo. Huko mitaani huko vipaji vikubwa sana. Sema tu vijana hawaonekani, hawana watu wa kuwa boost. Ina maana wakichukuliwa wale wakitengenezwa vizuri, mimi naamini timu nzuri ya taifa inapatikana na mambo mazuri baadaye yatakuwa zaidi ya hapo.
Wabaki.